Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba project zimekuwa zikiachiwa mara kwa mara na kuna project nyingine zinakuja. Rayvanny anakuja na album yake, Zuchu naye pia anakuja na album yake, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tayari Marioo ameshaachia album yake ambayo ilikuwa inafanya vizuri kabisa ikiwa inakimbiza namba moja katika streaming platform mbalimbali. Lakini sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika, na niko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na album ya Marioo ambayo ilikuwa imetoka hivi karibuni bwana. Ngoma imepinduka, tunaweza kusema hivyo, ambayo ilikuwa inakimbiza namba moja, album ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la The Godson. Na tunafahamu kwamba Ibraah naye pia aliachia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Air Piano. Umeona bwana? So ukiangalia uwezo ambao yuko nao Marioo, fan base, tukizungumzia fan base kwanza, fan base ambayo yuko nayo Marioo ukiangalia pia na fan base ambayo yuko nayo Ibraah kidogo ziko ni mbili tofauti, kwa sababu Marioo yuko na fan base kubwa sana, ana mashabiki wengi zaidi, lakini kwa jinsi ambavyo album yake imedumu kwa wiki kama mbili hivi tokea ilivyotoka, imedumu kwenye nafasi ya kwanza kwa muda wa wiki mbili tu tokea ilivyotoka. Ni kwamba mpaka tunavyozungumza sasa hivi tayari imesha shushwa na EP ya Ibraah. Japokuwa Ibraah hana fan base kubwa kama Marioo, lakini ndio hivyo tena. Ni kwamba EP ya Ibraah bwana tayari imeshaishusha album ya Marioo, kitu ambacho watu wengi sana hawakuwa wakidhania. Watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba hii ni album ina uzito zaidi, na msanii mwenyewe ambaye ameiachia ni Marioo. Kwa hiyo obviously watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba labda itafanya vizuri kuliko hata EP ya Ibraah, lakini EP ya Ibraah yenye nyimbo saba imekuja kuishusha kwa mauzo album ya Marioo yenye ngoma 17. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kama unavyofahamu kwamba humu ndani kwenye upande wa album ya Marioo bwana imeshiba haswa. Hii album bwana, kuna ngoma kali kama vile Hakuna Matata kwanza kaiweka, Unanichekesha kaiweka humu ndani, 2025 ambayo amefanya na Stans kaiweka, na pia vile vile kuna collab za wasanii wakubwa wengi tu kama BN Soul, Harmonize, Patoranking yupo humu ndani, King Promise, bila kumsahau Aslay, Alikiba naye yupo humu ndani. Kwa hiyo kuna collab za watu wengi sana wazito. Umeona eh? Lakini pamoja na hayo ni kwamba EP ya Ibraah yenye ngoma saba ambapo kuna kolabo mbili, DK pamoja na Harmonize, sasa hivi ndio inaongoza na iko namba moja. Kama ulikuwa hujui labda list ya track list ya EP ya Ibraah ambayo inaitwa Air Piano ina jumla ya ngoma saba ambapo kuna ngoma inaitwa Mtaa, kuna ngoma inaitwa Tano, kuna ngoma inaitwa Nishalewa, kuna ngoma inaitwa Kopo, kuna ngoma inaitwa Baby, kuna ngoma inaitwa Amani. Hizo zote amefanya mwenyewe. Alafu kuna ngoma inaitwa Leo ambayo hiyo ndio ngoma pekee ambayo amefanya na Harmonize Konde Boy. Umeona mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo habari ambazo sasa hivi zimetrend sana katika page mbalimbali za Konde Gang ni kuhusiana na mafanikio ya album hiyo ya Ibraah ambapo sasa hivi inakimbiza namba moja, na kuna page zimekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba Ibraah amemshusha Marioo kwenye mauzo ya album. Alafu hapa akaandika kwamba baada ya mwanamuziki Marioo kutamba kwenye mitandao mbalimbali ya kusambaza mziki kwa kuongoza kuwa na album namba moja inayosikilizwa zaidi, lakini sasa hivi ni kwamba EP ya Ibraah ambayo inakwenda kwa jina la Air Piano kutoka Konde Gang imekamata namba moja huku Marioo akiwa ameshuka mpaka nafasi ya pili. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kwa listi nikikutajia albamu nne ambazo zinafanya vizuri zaidi sasa hivi Audiomack. Namba nne ni albamu ambayo inafahamika kwa jina la, kuna album ambayo inaitwa Mwamba, hii ni Guardian Angel ndo amefanya. Alafu kuna album nyingine inaitwa Recess, hii ya Joshua Baraka. Alafu kuna hiyo namba mbili ambayo inaitwa The Godson, hii ni ya Marioo, na namba moja ni EP ya Ibraah ambayo inaitwa Air Piano. Umeona bwana, na hata katika page ya Konde Gang nao pia wametamba kweli kweli kuhusiana na trending albums, ambapo wameanza kuanzia namba tano, ambapo namba tano ni album ya Stamina inaitwa Msanii Bora wa Hip Hop. Hiyo nimekamata namba tano, alafu namba nne ni Guardian Angel inaitwa Mwamba. Namba tatu ni hiyo Joshua Baraka Recess, alafu namba mbili ni The Godson, hiyo ni ya Marioo, alafu namba moja ndio hiyo EP ya Ibraah ambayo inafahamika kwa jina la Air Piano.
Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na sio huko tu, lakini pia kwenye trending songs, yani nyimbo ambazo zina trend zaidi sasa hivi wametoa hapa listi ya ngoma sita ambazo zina trend zaidi. Kuna ngoma ya Rich Mavoko inaitwa Mtaa, alafu kuna ngoma ya Jaiva na Belinda Cheza inaitwa Zaka, alafu kuna ngoma ya Dully Sykes inaitwa Zali ambayo hii ameshirikiana na Alikiba, yenyewe imekamata namba 4. Alafu kuna ngoma namba 3 ambapo hii inaitwa Anatekeleza Kisawasawa. Okay, hiyo ni ngoma ya Diamond Platnumz. Alafu kuna ngoma ya Davido ambayo amefanya na Chike inaitwa Funds. Alafu kuna ngoma namba 1 inaitwa Leo, hii ni ya Ibraah akiwa amemshirikisha Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, wanasema kwamba album yao Konde Gang, album ya Ibraah ina trend namba 1 huko Audiomack. So tumepita katika comments. Tumecheki comment hapa, wadau mbalimbali bwana wamekuja wameweka comments zao kuhusiana na mafanikio hayo ya Ibraah kumshusha Marioo. Ni kitu ambacho of course ndio maana watu waga wapendagi sana kuachia kazi zikiwa zinafuatana fuatana, kwa sababu ndo kama hivyo tena, unakuta sometimes bwana upepo tu unayumba, unakuta album inashuka. Lakini ukiangalia kwenye swala la uzito, album ya Air Piano ya Marioo, sorry, album ya Marioo The Godson inaonekana ilikuwa na uzito zaidi, lakini ndio hivyo tena, sometimes vitu hivi ni upepo, na Ibraah sasa hivi ana upepo sana kutokana na track ambazo amezitoa hivi karibuni zilikuwa zinafanya vizuri, kwa hiyo watu wamempa attention ya kumsikiliza. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kimepelekea EP yake imepokelewa vizuri na kuweza mpaka kuishusha album nzito ya Marioo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day ikumbukwe tu kwamba Rayvanny naye pia tarehe 13 anaachia albamu yake inaitwa The Big One, ambapo humo ndani napo pia Rayvanny naye pia mingoma shindili, yani kuna mingoma takriban 18 humo ndani. Ngoma namba 1 amemshirikisha Mwamposa bwana. Kwa hiyo itakuwa ni album ambayo kidogo itakuwa very interesting. Kwa hiyo nadhani itaenda trending namba 1 haraka sana, na hisi hata hii ya Marioo inaweza pia ikashushwa zaidi. Umeona, nadhani itadondoka hata namba 3. Lakini pia mwishoni kabisa mwa mwezi huu kuna album ya Zuchu. Zuchu naye pia anakuja na album, atazidi kuwapromosha watu, unaelewa. Kwa hiyo ni kwamba competition inazidi kuwa nzito katika mziki huu wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mambo tu ya kuangalia, tuna sit back and relax na kuangalia nini kinatokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii issue ya album ya Marioo kushushwa na EP ya Ibraah kwenye mauzo. Weka maoni yako bwana katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi na zaidi.